I'm going ile ingine ya NTSA ilikuwa inaitwaje? Something.
Yeah, ile tulibonga juu yake jana, I think.
Yes, jana.
Yes.
Ukiangalia Pesa Print jo.
Ilikuwa inaitwa Pesa Print jo. Sikia hiyo jo.
Pesa print.
Wow.
Yani literally hizi raya zilikaa chini zikaambiana tunaenda
There's a company inaitwa Pesa Print ya kuprint do.
That's crazy.
kuprint do. Contract ya 2 million, 2 billion shillings ikakuwa inflated to 45 billion shillings.
Yeah. Yes.
Don't forget, hii contract ilikuwa time ya Uhuru.
Yes.
So inamaanisha ilikuwa 2 billion tayari ilikuwa inflated. You guy, lakini Samoei alisema times 20 jo.
Kai.
Alafu akaongeza times 22 ndio kafike 45.
Yeah, unajua kosi tu mahali. Yeah.
At some point
Wow.
Samoei,
So yeah, mi naona
like
Samoei ni nini Samoei bana? Je, bana, unataka
So
It's sad.
kutumalizia nchi ama nini?
that's where we are, because unajua if kama kuna msee, and that is why he couldn't work with people like Irungu Nyakera, who is a professional at his job.
Yeah.
So kuna vitu takam kumwambia inflation ya 20 na nini, ataangalia like with this thing even be able to sustain itself if you know, if kama tushai kulia hii do yote.
Atakasirika.
So it doesn't need such people. So unacheki yule msee yoyote mwenye amewekwa hapo kona kama kesi. Kama is the chairman sijui wa wapi, tulikuwa tuna trace hizi do to even his friends, business friends, sijui mwindi fulani wa sijui Malindi where. So yeah, the route is there because it does not want to work with professionals.
Yeah.
So ukiuliza IT department iko wapi, you get they are busy.